Get in a relationship, sometimes some people already know what they're getting into, but the people I get in relationship.
Wamemwambia oh, wachana na akadem, sijui nini.
Hadi akakupea simu ongea na huyu.
Saa hii wamefungua masuda.
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So kwa Team Baby, Team Oga Obinna, my team and also my channel members. Guys, I have something amazing that nataka tubongelele because these are the stuff that zimekuwa zikiturudisha nyuma sana sisi kama Team Baby na pia kama Team Oga Obinna, because nakumbuka vizuri hapo nyuma before Oga Obinna and Dem wa Facebook waweze kurudiana pamoja, kulikuwa na a lot of stories because kuna some of the people wenye walikuwa wanafikiria that these people like walikuwa tu wanafanya content ikaweza kuisha sasa, but after sasa waliweza kurudiana, pia nimeweza kuona some of the reaction that pia hazijakuwa zikinibamba by the way, because kuna some of the stuff zenye pia ukibongelelea about somebody, unafaa kuanza uangalie kama itamharibia jina, itamharibia brand, ama pia itafanya watu wengine pia waanze kumdharau, because unaona the more unabonga about somebody, unafaa ubonge vitu zenye zinamjenga. Yeah, because ndio ifike place fulani yenye mtu amejenga jina yake hadi anajulikana, ujue this person ame struggle, amejituma sana ndio akifika level fulani. Na guys, we all know that the way Obinna amekuwa akigrow, tumeona venye amekuwa akijituma from zero hadi ikafika place yenye amefika, na pia the same na nani, same to Dem wa Facebook pia the way amekuwa akigrow hata after before apatane na Obinna na pia after amepatana na Obinna. Guys, I hope mmekuwa mkifuatilia sana story ya Baby. Yeah, that there's a video that Dem wa Facebook aliweza kufanya hapo nyuma after sasa washapatana na Obinna, ashatengeneza jina, akaweza kuexplain vizuri na pia akaweza kusema the way alikuwa anatumika vibaya hapo nyuma before apatane na Obinna, because kwenye hii industry sometimes pia unapataga that kama hujui vitu vizuri ama hujui some one or two stuffs, kuna venye some of the people wanachukua kwa advantage fulani yenye wanakutumia vibaya ya. Yeah, so saa zingine pia before ubonge about somebody after shada, because kuna some of the people wenye wanakungojaga tu, mimi sijui venye nakuanga, lakini kuna watu wanakungojaga tu, wanakuangalia tu venye una grow, venye una grow, venye una grow. Ukishatengeneza jina guys, hapo ndo utajua unakuanga na maadui wenye hawakupendi, unapatanga wenye wanakupea advice, wenye bado ukifanya kitu fulani wanakwambia hawataki hiyo, na ukifanya hiyo bado ukifanya yenye wanataka pia wanakwambia hawataki hiyo kenye wanataka, because binadamu ni watu fulani tu ni ngumu ku explain, yeah. So kenye nataka kubongelelea is that saa zingine pia before to react about something ama before tuanze kuchukia mtu, tubonge vitu mbaya about somebody, because me guys, nimekuwa nikiwaona hata Team Baby and also Team Oga Obinna, the way mmekuwa mkisupport sana Oga Obinna na pia Baby, yeah. Na that's the first thing yenye ilifanya sana pia nipende Team Baby, because you guys mmekuwa supportive sana hata kwangu, nikipostingi mnakuja mnaniwatch manze. Na kenye sipendagi saa zingine pia ni the way unapata like the more una push the more kuna some of the people pale nje wenye wanakujanga tu like these people hawajui ulianza kugrow where, ulianza kufanya aje ndio ukafika hiyo level, but unapata kuna some of the people wenye wakiona ukiendelea inakuwa like hawapendi hiyo design, like wanataka tu kila time waone ukiomba, kila time umesota, kila time vitu zako unafanya ziendi fiti. Yeah, unaweza check in the way people walikuwa na react hiyo time yenye Oga Obinna and Dem wa Facebook hawako pamoja. Those people wenye walikuwa wanasema that Dem wa Facebook sasa nyota yako imeishia hapo, Obinna ndiye alikuwa venye mlikuwa pamoja ndio maana ulikuwa unasonga. Some people pia wanasema that Oga Obinna pia alikuwa anatumia Dem wa Facebook, like time yenye alikuwa na Dem wa Facebook ndo alikuwa anapata views. So those stuff zinakuanga, na saa zingine pia watu wanabidi like inabidi tu mtu amezoea, lakini pia ikuange poa like kukua kila time unakuwa tu negative about some people's work. Like ukiona mtu anafanya vizuri, instead ya ku appreciate kenye anafanya, instead ya kubonga some positive stuffs about kenye anafanya, wewe kenye unasemanga tu ni kila kitu yenye unasema ni negative about someone. Yeah, unajua kwenye life the more unataka mazuri kwako, the more pia unafaa ufanyie watu. Unajua kenye unafanyia watu wengine ndio pia Mungu anaangaliaga, naona kwa hivyo unaweza fanyia mtu hivi. Yeah, kwa hivyo roho yako iko fine, like uko na roho fiti, unaweza fanya one or two stuffs. Hapo ndio pia Mungu anaanza kuinua. Lakini the more unachukia vitu zenye watu wanafanya, the more unabonga some bad stuffs about vitu zenye watu wanafanya, the more pia Mungu anakuonaga, alafu anaona kwa hivyo hivi ndio uko.
Yeah, like wewe hutaki ku appreciate watu wengine, lakini wewe unataka vitu zako ziende poa. So unapata tu kila time ukifanya vitu zinaenda tu shagla bagla, like inaenda huku, huoni vitu zikienda fiti. Hapo ndo unapatanga mtu anaanza kusema that oh, nimerogwa, sijui watu wa home, sijui na wananifanyia nini. Hakuna kitu kama hiyo. Yeah. Kenye nafanyaga mtu asikuwe successful saa zingine, vitu zenye saa zingine sisi kama wanadamu, vitu zenye huwa zinatuzuia kupata kufanya vitu zetu ziende poa, it's because of some stuff zenye tulikuwa tunafanyia watu wengine. Yeah. So the more unafanyia watu wengine mabaya, unaonaga like sio kitu big, unaona kama hii kenye nafanya venye namchukia, venye natusi mtu, because kama kuna watu wametusiwa kwenye hii mtandaoni manze, like tuseme tu kweli, Oga Obinna and Dem wa Facebook wametusiwa. Na sana sana Dem wa Facebook hapo time yenye alianza kuwa na Oga Obinna hapo mwanzo mwanzo, unajua Obinna naye ameanza kutusiwa hapa time yenye sasa walianza ku like hiyo time yenye waliacha kufanya the weekly show pamoja, wakaacha kuonekana pamoja. Hiyo time ndio sasa watu walianza kunyorosha Oga Obinna vita pale hivyo kwenye mtandaoni because of that. Lakini kusema kweli, Dem wa Facebook hapo nyuma alikapitia. Yeah, na Dem wa Facebook is a strong a girl because angekuwa tu mtu mwenye sio strong, I don't think kama saizi angekuwa kwenye mtandaoni, lakini ni Dem wa Facebook ni mtu strong, alafu ni mtu mwenye akisema nafanya ile, nafanya hii ndo nifike pale, like nataka kufanya hivi ndo nifike ile level ingine, lazima atafuata hiyo stuff yenye nataka bila kunini, bila ku like, bila kustopishwa na mtu yeyote. Lazima atafuata hiyo kenye nataka na lazima ataipata because haikuangi rahisi. Kuna some of the people wenye wana give up katikati, unapata mtu ameanza hivi, tena ikifika level fulani unastukia amekata. Yeah, so mambo ni mob kwenye mtandaoni, lakini kulingana na venye mambo inaendelea saizi after wote waliweza kurudiana pamoja, I think saizi vitu ziko sawa. So I think kenye tunafaa kufocus nayo saizi ni kuwa support, like kuwa show hiyo support, because hiyo ndio kitu muhimu. Hizi vitu zingine I don't think kama ni muhimu. Hizi mambo za kutusiana na mtu pale hivyo, unapata kwanza unatusi mtu mwenye hajakukosea. Yeah, wewe unapata tu una feeling tu, acha niende ni mtusi, sijui amepost, sijui anakaa aje, ameparara, vitu kama hizo. Mambo ni mingi, unapataka tu like mimi nimeona hizi mastori mingi by the way. Kwanza time yenye nilikuwa napitia hiyo time yenye Oga Obinna and Dem wa Facebook hawako pamoja, ukipitia pale hivyo comment section ya Baby ama upitie comment section ya Obinna, unapata pale hivyo kwenye comment section kuna waka moto, like unapata kila mtu anakuja pale hivyo, huyu ako na mambo zake, the other person pia kuna zake. So unapata pale hivyo after watu wamekutana, ndo unapata kuna some of the people wenye pia sasa wanaanza kutusiana. Yeah, like huyu mwingine hataki huyu mwingine hataki huyu mwingine abonge, like ajibu kenye anasema. So unapata time huyu mwingine ana support huyu na huyu mwingine pia ana support the other person, so unapata hapo kuna kavita fulani na inatengenezwa pale hivyo. So I think penye imefikia saizi, mnaweza ona like vitu zimeanza kuchange, na I think very soon tutaanza kuona some changes, because pia there is an announcement that Oga Obinna bro or I mean Oga Obinna PA Omosh aliweza kuweka pale hivyo kwenye page yake. So tungoje tu soon tutaona mambo itakuwa sawa, because kwenye ground mambo ni mob. So ukifocus tu kwenye vitu zenye zinaendelea kwenye ground utakosa focus, like utaanza kufikiria vitu zingine zenye haziko pale hivyo, the way saizi some of the people wameanza kufanya pale hivyo kwenye mtandaoni. Yeah, so acha tuzidi kwa support manze. Up to there, thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.